King'amuzi ni brand tena kubwa. Dili. Alikuwa thamini kidogo. Sijisifii, ila naongea ili heshima iwepo. Lakini sasa hivi watu wanamkea, wanampenda yani. Sio mitandaoni, sio mtaani. Na ukitaka kujua watu wanampenda, hebu tazama watu wananitisha sasa hivi. Tunakuwa unfollow, futa account kama vipi? Sasa mimi nafutaje? King'amuzi mimi alinikuta, kwa hiyo tulikutana, Mungu alitukutanisha. Sema sasa kutokana na roho mbaya mlizonazo, mnaona mimi nanufaika. Kunufaika lazima nije kunufaika, sinafanya kazi. Kwa hiyo mlichokifanya mmemharibia tu King'amuzi. Na ninachowaomba tupendane. Japo ni vigumu kumlazimisha mtu akukubali akupende. Ila kwenye haya maisha kikubwa ni amani kwenye mioyo yetu. Kama nipo na King'amuzi alafu amani sina, kuwaridhisha nyie watu wa Singida, Mtwara, Kigoma, hapo nimetaja hiyo mikoa kumaanisha umbali. Wewe uko unafurahi unamwona King'amuzi alafu mimi huko na moyo wangu unasononeka, inakuwa sio kweli. Kwa nini? Tunachopambana kwenye haya maisha tuwe pia na amani, licha kwamba tunatafuta hela. Mioyo yetu pia isuuzike iwe na amani. Kwa hiyo ninachowaomba familia, wadau, tukubaliane na hii hali. Ninavyoposti clip nyingine mbali na King'amuzi, vumilieni, mtanizoea, mtazoea hiyo hali, hamjazoea. Najua ni ngumu kupokea kitu kipya. Waya nitamrudisha, na kama kuna wengine watatokea hapo katikati tutawarudisha, lakini kwa huu muda ngoja nione, je, mwenyewe naweza? Na ninaweza kwa sababu nilianza mwenyewe na watu pia walipenda. Kwa hiyo mimi ni mwendelezo. Kwa wewe ambaye unijui, ulinijua time ambayo nipo na King'amuzi, ninachotaka tu kukuambia nina uwezo wa kufanya hivi vitu mwenyewe. Kwa hiyo naomba tusameane kama nimewakwaza, kuanzia familia naomba inisamehe. King'amuzi mwenyewe naomba unisamehe bro. Wapita njia wasioelewa wanakuta vitu katikati, wanaponda, hawataki maendeleo. Pia naombeni mnisamehe. Maisha ni mafupi haya, tupendane, kufa kwaja. Alafu cha kuwapeni nguvu sasa wale ambao wapo na mimi. Messi alifanya vizuri pale Barcelona. Leo yuko Barcelona. Alivyoondoka watu walilia, kipindi kile watu hawakuzoea ile hali. Barcelona leo inafanya vizuri. Baba wa taifa hayupo leo. Nani marais tumefiwa na marais. Nchi inaendelea iendelei. Kwa hiyo hata King'amuzi kuondoka kwenye platform yangu, mimi nitaendelea. Na King'amuzi yule msiteseke. King'amuzi yule alikuwa hajui hili wala lile. Nimetengeneza mwenyewe. Sikumkuta kwamba anajua hivyo vitu anavyovifanya. Yule King'amuzi yule ni mimi mtupu. Yaani kuhusu King'amuzi ni mimi. Ila sasa tofauti ya mimi na King'amuzi ni mionekano. King'amuzi muonekano wake ndo ule. Lakini material ambayo wewe unaona unampenda na yatoa mimi, fanya hivi, pita hivi, twende hivi. Usiteseke, usifadhaike na ya dunia haya. Mimi ni ya dunia. Kwa hiyo sio kahisi kwamba ndo ananibeba. Mimi ndo nambeba. Mnashindwa kuelewa, mnachanganya. Mnakuwa tu na haraka, afu hamtaki kuuliza. Sasa kwa kupitia interview hii nimeongea mengi. Kama nimerukaruka, sijapangilia, unisamee. Rudia, utakuja tu kuelewa. Kwa hiyo mashabiki zake, nimefanya kitu kikubwa kumtoa mtu chini mpaka akaja kuwa chaguo la watu, kipenzi cha watu, sio padogo. Nilianza na King'amuzi, nilipondwa, nikakomaa, na mwisho wa siku ana watu wake, yani ana kijiji chake King'amuzi. Ila ile yote ni mimi. Acha nijisifie kwa sababu mna kawaida ya kusifia watu tukifa ndio mnaona umuhimu. Najisifia mwenyewe leo nipo hai. Hivi vitu vinahifadhika hivi. King'amuzi yule nimemshepu mimi, nimemtengeneza. King'amuzi sio kipaji. King'amuzi ndivyo alivyo, ndio uhalisia wake. Ila nimekaa naye mwisho wa siku ikaonekana dogo kipaji. Moja, ana uwezo wa kukariri nyimbo. Huo ndio uwezo wake alionao, ndio nasema kipaji. Sababu sio wote tuna uwezo wa kusikiza nyimbo mara mbili mara tatu. Lakini kwenye mambo ya kuchekesha huku nini, nimeshepu mpaka mtoto kakaa mkao, na mwisho wa siku mnaona mimi sina Sina faida kwake. Sijataka nipewe hizo shukrani, ila nimeongea haya kwa wale wanaopinga waelewe. Kwa hiyo acheni, tulieni. Ma comedians ni wengi, haina haja unifadhaishe na comment za matusi, uniponde, haina haja. Yaani haina haja, we acha, nenda kaangalie wengine. Sisi tuache, sisi tunaanza moja. Tena sio tunaanza, sisi tunaendelea tulipoishia. Yaani sisi kazi tutapiga na Mwenyezi Mungu ndo anayetoa riziki. Kingamuzi kuondoka kwangu haimaanishi ataenda kuishi vibaya. Alitoka sehemu nzuri zaidi ya kwangu mimi, kakutana na mimi. Anatoka kwangu anaenda kukutana na wengine, na mimi pia namuombea heri yule mtoto, sababu tayari ni ndugu yangu. Mimi sitoe riziki, Kingamuzi atakula atalala. Kingamuzi anipi mimi riziki, nitakula nitalala, maisha yataenda. Kwa hiyo tusivimbiane, tusinyanyasane. Kubwa ni amani kwenye mioyo yetu, tupendane na tuacheni unafiki, japo ni vigumu. Ni vigumu watu kuacha unafiki, na ndio maana kuna moto wa wanafiki. Kwa hiyo ni wewe tu sasa. Mimi nisikupotezee muda, nimeongea sana. Kama itahitajika nije nielezee tena, tutarudi kunyosha maelezo. Watu wapi hawajaelewa, nitaangalia comment za watu, nitapita huku na kule, ni wapi nigusie, nielezee tena, kwa sababu nimeongeaongea bila mpangilio. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho, bingwa viporo Tanzania, CEO wa michezo kwenye mwaga wako chili wako mimi na wakuteleza kama bamia. Usisahau kusubscribe, gusa alama kengele. Nyuma kamera anaitwa Mandizo akishirikiana na mwanae Chidi. Na kabla hatujafunga, nataka tu nikuoneshe uwezo mbwembwe mikogo. Maana leo nimekuja kiuzuni huzuni. Nataka nirudi kama zamani wakati tunafanya zile kazi zetu na mwanangu mdogo kulia ama kushoto. Baba. Bwana kama kawa hizo kunitaga bingwa viporo Tanzania. CEO wa michezo kujimwaga wako chili wako mimi na wako teleza kama bamia. Wananitaga Teacher Rasco. Niko na mwanafunzi wangu hapa kuitwa bingwa, mwanafunzi wa kuitwa Kingamuzi Zombe Dishi oya Kenge. Baba, sentence ya kwanza nimesemaje hapo? Mwanangu anajibu huko. Kwa hiyo hapo inabidi tutafute mtu tuweke afu tuendelee. The process of multiplying the multiplication numbers is called multiplipenga. Nimesemaje hapo? Mwamba anaua. Mbona vinawezekana? Hapa amekosekana mtu, ila haimaanishi kwamba kazi imekufa. Oa, asante kwa muda wako, ulikuwa na mimi mwanzo mwisho.